Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia amekuja hapa na kugusia akauliza swali lile ambalo nimetoka kukuletea asubuhi kati ya Paula pamoja na Fahyma. Wote sasa hivi wana bleach kichwani. Sasa hivi Juma Lokole anamposti Fahyma bwana. Juma Lokole ampendi Fahyma sana, na nadhani labda anamposti kwa sababu ya kumshindanisha tu na Paula, lakini hawezi kumposti peke yake kwa sababu si mtu ambaye anamfagilia. Na tunakumbuka kipindi kile mpaka Juma Lokole aliingia katika ugomvi na Rayvanny kisa kumsemasema sana Fahyma. Kwa hiyo hampendi Fahyma. So ameweza kumposti hapo bwana Fahyma pamoja na Paula kwa sababu wote wana bleach, alafu na kuuliza mashabiki zake kuwa nani jamani, nani ambaye kapendeza zaidi kuliko mwenzie. Amekuja na kuandika kwamba nani kapendeza na rangi kichwani, Paula kanoga bwana, baby face wangu. So yeye Juma Lokole moja kwa moja kura yake ni kwa Paula. Yakaja akasema hapo na fananisha 50 Cent na Ndaro. Yakaja akasema team Paula weka like hapa, makopa ya kutosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha kufananisha Paula na huyo mama wa kikubwa. Akaja akasema pia kwamba ila Fahyma bwana ana damu ya kuchukiwa sijui kwa nini. Fahyma ana damu ya kuchukiwa sijui kwa nini. Akaja akasema tatizo anajishaua sana kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba ila akiachagwa anatiaga huruma hadi watu wanaanza kumtetea. Akaja akasema pia kwamba wewe usimfananishe Paula na shangazi. Huyo mwingine naye ndo akatoa remix ya Paula, anapita na upepo. Sema kwamba Paula katoto kabichi, huyo shangazi atulie, atulie na kusuka. So huyu hapa by the way anasema kwamba kwa sababu Rayvanny ni mtu wa kutoa remix, so mke wake na yeye ameamua kutoa eti remix ya Paula. Kwa sababu Paula ndo alianza kuweka bridge kichwani, so Fahyma ndo akafata. So huyu hapa anasema eti Fahyma ametoa remix ya Paula, yani remix ya Paula kuweka bridge kichwani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula kapendeza sana, huyo mwingine rangi na mstiri lakini sura ya baba. Akaja akasema mbona hata ukifumba mambo unaona ni Paula. Shangazi apunguze mkorogo, anazeeka pumbavu. Akaja akasema Paula kiboko bwana, usimfananishe na lishangazi nyama uzembe machuchu kama ananyonyesha mbwa wa Saudi Arabia. Akaja akasema Juma humpendi tu Fahyma siku zote, ila sema unamkubali tu, chombo cha kitanda unakikubali kimoyomoyo, ukiachana na video waweke live mbwa wewe uone nani mzuri. Mwingine pia akaja akasema Paula ni mrembo sana, Fahyma hamfikii japo Fahyma Paula ni mrembo sana, Fahyma hamfikii japo Fahyma ana uzuri wake. Akaja akasema ndo umesemaje sasa? Akaja akasema Paula huyo bibi hapana, mashauzi kibao na uso mfupi. Akaja akasema ufupi kama kimba la asubuhi. Kasa kwamba mimi nawasumbulia tu mimi nawasubiria tu kesho kesho kutwa kwa Zai. Anasema maana wote wamealikwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Paula ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Fahyma si ni wifi yako kabisa wewe. Anasema kwamba nimelia sana jamani. Akaja akasema pia kwamba hata mmoja hakuna aliyependeza, au shetani tu. Akaja akasema washamba wa video kila mtu ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Mbirikimo kila siku yeye ni mtu wa kuiga, bila Paula Mbirikimo hatoboi. Mbirikimo ndo Fahyma. Huyu akaja akasema kumbuka na wewe utazadia, sema chochote ila usikufuru maumbile ya mtu. Huyu akaja akasema Pau naye ni mrefu. Paula naye ni mrefu. Kwa sababu kwamba jamani wanavyo mtukana kama vile wao wamekamilika. Akaja akasema kwamba mke mwenzangu. Akaja akasema ila jamani, acheni ukweli usemwe tu, Paula ni mzuri, huyo mwingine ni huruma za kibinadamu zinatumika. Akaja akasema kwamba Paula wangu ni kazuri sana ise. Akaja akasema we Fei wangu mzuri bwana. Akaja akasema kwamba wasikiliza wa Tanzania dada, wao pia wana macho sio mimi tu.
Akaja akasema Paula nilijua tu watu wata copy. Mwingine pia akaja akasema Paula ni mzuri sana, kwa sababu kwamba Paula msimfananishe Paula na vinyesi vya nguruwe poli. Akaja akasema ila wanawake bwana, sijui kwa nini hatupendani. Akaja akasema kwamba una roho mbaya kama shetani, hivi unavyomtukana mwanamke mwenzako hivyo unapata nini? Au nadhani ndio atakufa nini? Pokea kwamba tokea ameanza kumtukana ameshakufa au bado yupo? Kwa sababu nimesoma comment nimelia sana homeboy. Rayvanny usisome utazimia hizi comment. Mwachie Marioo, naona pesi yake ndo inasifiwa zaidi. Do. Hawa ni mashabiki hawa. Anasema kwamba Rayvanny bwana asizisome hizi comment kwa sababu atalia na kuumia sana. Kwa sababu kwamba ukiachana na yote katoto ka 2000 ni kazuri bwana. Yakaja akasema ukisoma comment utaelewa Paula 5 FAHYMA 1. Anasema Paula ni mzuri. Kwa sababu kwamba FAHYMA kama mzee apunguze cream. Yakaja akasema lishangazi libaya sana. Jamani. By the way, watu hapo unaweza kuona kweli walio wengi sana wanasema FAHYMA hamfikii Paula. FAHYMA ni mbaya, FAHYMA sijui nini nini. Ndio maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba alishangazi kwa kuiga. Kwa sababu kwamba nyie mnaosema mwenzenu mbaya, je, nyie mmejiangalia kwenye kioo? Akawatupa kwenye dustbin.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.